Hiyo pesa ya CDF, na tumesema clearly, mimi Gikaria nikikula pesa ya CDF nishitakiwe kama Gikaria, lakini Gikaria akikula CDF isikuwe tena ni Kenya mzima wajumbe wote wanakula, so that unyime wengine nafasi. Kweli kama ni Gikaria amekula achukuliwe hatua. And I will tell you, yule kijana ametuweka kwa shida ni huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Sijui kama mumemsikia. Anasema watu watoto yake wanalipa pesa ngapi? 500. Sasa unashindwa wewe na tuko na wewe. Sasa unajua hata siongei. Ametupaka matope, hata ukienda mahali unaonekana kama wewe ni mjinga ama unakulaga pesa. Kama kwake inalipa 500, sisi naye je? Lakini that is a debate. Lakini nitawaambia shule huwa determined one. Kama sehemu zingine a whole constituency iko na shule nne secondary school. Tuseme hata shule iwe na 1000. Hao ni watoto elfu ngapi? You can be able to pay full scholarship for everybody kwa sababu watoto wako ni wachache. Yeye amesema sijui ako na shule ngapi. Secondly, sitaki lakini niwache kujitetea kwa sababu tunaenda bungeni na ni lazima tuambiwe kweli kama hiyo vitu inafanyika kwake, then tuambiwe pengine tuilete. But sisi tuko na jawabu. Mimi niko na jawabu. Yeye ni member of parliament wa Kiharu. Alikuwa mkubwa wa kamiti inaitwa nini? Budget. Na kamati ya budget ndio kila mtu hujigawia kila kitu. So kama atachukua milioni 100 ipitie kwa ministry ya kujenga mashule, hajaguza CDF. Shule yake itajengwa ama itajengwa? Like me, I was given an extra 22 million. I took 10 million to inaitwa nini, Nakuru High, nikapeleka 12 million Maria Veronica. Hiyo ni pesa ambayo si ya CDF. So yeye akienda ajiwekee hiyo pesa huko, tunaelewana? Akienda aweke yake huko ya kujenga shule, kuweka cabros, hajaguza CDF. Akienda pale kwa chakula ajiwekee tu pesa kwa wale, ile ministry inapeana chakula, shule inaletewa mchele, inaletewa mafuta na mambo mengine, na ameweka kwa ministry ingine, hajaguza CDF. Kwa hivyo ni lazima tuangalie if it is true kweli inafanya, then if that model should be articulated kwa kila mtu. But I can tell you it is not. Mimi nilipiga hesabu, wazazi munisikie, niko na watoto 10,000 kwa mashule zangu 28. Kwa hao watoto 10,000 mimi tu assume tu hatutalipa hii 6,000, hatutalipa hiyo full scholarship, tutalipia kila mtoto chakula 10,000. Mtoto wako shuleni kwa mwaka around 270 days, si ni kweli? So 270 days, kwa sababu si ni miezi mitatu kwa kila term, it is 90 days times 3 ni 270. 270 times 10,000 students times 30 shillings, useme tu meal hiyo chakula ile at the lowest ni shilingi 30, inakuja 91 million. Do I have 91 million? I don't have. Kwa CDF I don't have. Niko na milioni 50, tunapeana 50, 50 ngapi? 51 million. Katika kisheria ya CDF ile pesa nimepewa naweza lipa bursary, na ni hiyo yenu, university, colleges, drivers, wale wanaenda short courses, siwezi pita 51 million. So unaona siwezi pata 91 million ya kulipia kila mtoto kwa sababu in the first place hiyo pesa sina. In the second place, ndio hata kama utalipia wale hiyo 90 huwezi lipa tena uache wengine, kwa sababu itakuwa tena unafanya nini? Unabagua. And that is a debate ambaye tutataka tukirudi bungeni tutauliza genuinely, na kweli kama inawezekana mtu anaweza lipa 500 na mtoto asome, then that is something that should be replicated everywhere. Sababu hapa kwetu hatunanga mambo ya siri na mambo yote tunaiweka kwa meza, kadi zote ziko kwa meza, kwa sababu mambo ya masomo haitaki kupiga karata. Kama inawezekana, inawezekana. Kama haiwezekani, haiwezekani. Kama wewe umekataa kuja, kwa sababu tuna wazazi wengine wametuachia majukumu, ni sisi tufuate mwalimu, ni sisi tupate check, tujue vile itafika shule. There is a child nilimetoa jina lake leo, mwaka mzima check ambazo zimeandikwa mbili, hajawahi mzazi kuja kuchukua check hapa.
Sasa inafika miezi 6 inakuwa stale check, inatolewa. Yet we have fully paid. Na unasikia kama yule kijana amesimama hapa, huwa sisi tunalipa karo kulingana na mikakati na sheria za serikali. Wazazi nawaomba, mnapoenda kwa mashule, mkisikizana kwa mambo ya shule over and above ile imewekwa kadri ya serikali, hiyo sisi hatuwezi, kwa sababu auditor ananifuata hapa. Kama shule serikali imesema, circular imetoka inasema national school ni 54,000. We cannot pay anything above 54. So mkienda msikizane ni 70, tunakuuliza mzazi, hiyo ni majukumu, na hakuna mtoto wetu tumeshawahi chukua kutoka 2013 mpaka tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie uzima na uhai, hii program ya CDF iendelee, tuendelee kusomesha watoto wetu kama huyu kijana vile amekaa hapa. And I want to thank you among the so many who have come back. Take heart, continue with your studies, kwa sababu huyu hata ukimwangalia, si mnamuona huyo kijana amesimama hapa, anakaa kuvuta hata sigara, eh? Vijana wetu wakiingia university wanaingizwa kwa mambo, anataka kuvaa mavazi ile ya bei ghali, anataka kuingia kwa vitu ambazo familia haiwezi kuambatana naye. Finally mtoto hasomi, anapotea pale na mambo mengi machafu. So I want to encourage parents, tafadhali, as Fatma has said, this is your child, he is our child, na ni kijana wa hii Kenya yetu. Kwa hivyo majukumu yako ya mzazi, ya sisi na wale wengine, tushikane so that we have a child. Kama progress ya mtoto inaenda ikididimia, ni majukumu yetu kwa ofisi kuulizana shida ni gani, anatoa mashule ama ni kwa wazazi ama sisi ndio tuna hiyo problem, so that we can, hakuna mtoto wetu ambaye anatoka kwa hizi public schools akipata hiyo marks kama ile ndugu huyu kijana wangu alipata, atashindwa kujiendeleza katika secondary school na pia katika university. Kwa hivyo ni majukumu yetu kwenda kufanya, na niwaambie serikali ya William Samoei Ruto imeweka mikakati kwa wazazi ambaye wamemaliza form 4, kama huyu kijana ambaye yuko hapa. Tuliweka kitu ambaye tuliangalia, wewe David Gikaria, wewe ni mjumbe wa National Assembly, mshahara napeago, na by the way sitaki kusema ni ngapi kwa sababu mtawacha kazi zenu mkuje kutafuta hii kiti yangu, na mimi sitaki mkutafute kiti yangu. Mshahara ya mjumbe saa hii it is 1.4 million. Jana niliona pia kwa hiyo mitandao mishahara ya watu. Daktari amesoma miaka 9 anapata 50,000 kwa mwezi. Sijui nani alienda sijui wapi, MP yako hapo hakusoma, 3 million. Sijui pilot amesoma sijui miaka ngapi kuendesha ndege anapewa 120. Wewe utaenda kwa kazi gani? Hii tu ya microphone peke yake na kuongea hii na unapata milioni 3. So usidharau hii kozi yetu, si namna hiyo. So nataka kuambia rais alisema, Gikaria, you're getting 1 million and I have 2 children in the university na wanalipiwa na serikali. Hatutaenda hiyo barabara tena. Tunataka kuingia kwa mfumo ambaye unasikia lileta ya kusema we Gikaria ni tajiri, you can be able to pay for your child, and it is true. Siwezi kukaa na mtoto yangu hako nyumbani ati nimeshindwa kulipa university, nitalipa. Kwa hivyo ile nafasi yangu nilikuwa nasomeshewa watoto wawili na serikali inatolewa kwangu, inapelekwa kwa mtoto mwerevu kutoka jamii maskini. So my two spaces are taken away so that we can get a child ambaye mzazi wake hangeweza kulipa. Na ndio hiyo mfumo ambaye rais alileta mpya ya university model ya funding, ambaye kuna Gikaria, mimi nalipiwa sasa 10%. Kama ni 100,000 wananilipia shilingi 10,000, mimi nalipa 90. Na wewe mzazi ambaye mtoto yako umetoka katika jamii maskini unalipiwa 90, wewe unatafuta 10,000. Tunaelewana? And that is a new model. Na university zetu zimeamka. Wengi walikuwa wanapiga kelele. Hii Egerton for example, Egerton was dying. Egerton ilikuwa inaenda kufungwa. Lakini baada ya rais kuleta university zinaweza kujisimamia, Gikaria na yule mwingine. Kwa sababu gani? Mimi wewe angalia, Mimi na wewe miaka sawa, tukapata mtoto, mimi nikachaguliwa kansla, wewe bado unauza mahindi pengine pale kwa barabarani. Mimi nikatoa mtoto yangu St. Teresa's nikapeleka Victornel. Wewe mtoto yako bado anahangaika wapi? Hao watoto wakishafika ile level ya kufanya mitihani, unaona ni mtoto mgani atapita? Si ni mtoto yangu? So unakuta watoto wa matajiri ndio wamejaa university because they went to better primary school, they went to better secondary school, alafu tena university na wanapatiwa nafasi, kama ni nafasi 100, watoto wa matajiri wanapata 80. Kwa sababu marks ndio ina determine mwenye anaenda wapi. Is that fair? It is not fair. Na ndio rais akasema ataleta mfumo ndio kila mtoto, kwa sababu education is the only equalizer. Haijui umaskini, haijui utajiri, haijui chochote. Ndio uliona alileta the new model. Kwa wale wazazi mko hapa, tafadhali watoto wenu wakiwa university, mwambie ende afanye application, na niwakataze, be proud of what you are. Mimi nilizaliwa Landipanya. Kwa wale ambaye hamjui nyinyi, hata hamjui Landipanya ilikuwa inakaa na yule anajua. Landipanya ilikuwa ni nyumba za matope hapo Kano Street kwa hospitali mpaka NCCK. Panya ilikuwa kubwa kuliko paka. You know people think it is a lie. Na zilikuwa zinaishi kwa choo. Zinakula hiyo mambo, zikitoka tena inakuja inauma ugali yako tena inarudi. It was terrible. My mother was a maid. Umesikia chair lady akiwaambia alikuwa maid kwa Wahindi. Nilienda St. Teresa's, I got 32 points out of 36. Mimi nilikuwa mtoto mjinga kweli. Nikaitwa Menengai hapa. Niko na school fees. Sina. Mwezi ya kwanza ya tenye tunatakana kuwa shule nilikuwa kwa kanisa nikifanya kazi. Kwa kanisa Catholic Mwangaza, kwa wale wanajua Mwangaza. Father Thomas Kiggins ambaye nilitaja mtoto yangu kwa sababu mimi ni mtoto ya single mother. Mimi ni Mkikuyu, mtoto ya single mother, sina baba. Na kwa Kikuyu mila ukizaa mtoto wa kijana unataja yeye nani? Baba, si ndio? Sasa mimi I didn't have. My first son ambaye nilitaja, nilimtaja after the father. Anaitwa Thomas Kiggins. Huyo mtoto yangu wako anaitwa Thomas Kiggins Gikaria. Kwa sababu huyo father alinilipia out of, alinikuta kwa shamba tukifanya kazi. Akasema huyu mtoto mbona sitaki mtoto, akaambia huyu alipita lakini hana Menengai hapa. Alinilipia miaka ngapi? 4 years. Check moja hivi. Na viatu, hatukuwa tuvai viatu. Nikanunuliwa for the first time kiatu. That is how I nilienda shule, nikasoma, nikamaliza form 4, nikapita, nikaenda form 5. Sasa kiburi ikaniingia, nikaona sasa mtoto maskini kutoka jamii huko mbaya mbaya, sasa ninaweza kufika mpaka nikasahau kusoma. Kwa sababu wasichana walikuwa hatupendi. One, niko na sura mbaya. Pili, sisi ni maskini. Sasa ukienda unaanza kuona wasichana wa sura mzuri kwa shule, sasa kiburi ikaniingia, nikasahau kusoma. Nikaanguka kwenda university. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu huyo father alinishikilia for the 6 years. I never paid, I never nilipofika form 5 akanichukulia nyumba na nikaweza kwenda na that's how, na ndio naambiaga hawa na hawa kijana ambaye ninasomesha na nyinyi ambaye watoto naso, I only demand one thing. Once you graduate and you are employed, go back to your estate. Na wewe shika mkono ya mtoto mmoja ama wawili wa jirani, muweze kwenda kufanya nini? Kusomesha. Si namna hiyo? Mama Sili tu ni vile hayuko hapa. Ningekwambia jirani yangu anakuaga huko. Mtoto yangu akaanguka mitihani form 4 kijana. And he had everything. Alikuwa Victorel. Ako na kila kitu, ako na room yake ya study room, vitabu, library. Lakini mitihani kutoka 265. Mtoto ya jirani ambaye hata walipagi hata nyumba 410. Tunaona Mungu ni wa maajabu. Sasa mtoto ya wenyewe nilichukua huyo msichana, saa hii ni daktari. Condition ilikuwa ni moja tu kwa wazazi wa msichana. Akimaliza lazima olewe na Thomas Gikaria. That was the only condition. Lakini hapo hakukuelewana. Kijana wangu alipoenda akaanza kuchora matatu, msichana akapotea. So that is it. So nataka tu kuambia wazazi tutawashikilia. Pili, mumesikia tunataka kubadilisha katiba. Sijui kama mmesikia hiyo mafununu. Wazazi, mumesikia hiyo fununu? Tubadilishe ama tuache?
Wangapi wanasema tubadilishe? Hakuna. Wangapi wanasema tusibadilishe? Hamjui ni nini? Sasa hapo ndio maneno. CDF is coming to an end this year, mwezi wa 6. Kwa hivyo wewe ambaye uko na mtoto form 4, you are lucky. Kwa sababu tutamaliza na yeye, ndio tutalipa. Kama wewe uko hapa na uko na mtoto ya form 3, sasa ni wewe na mimi tuanze kutafuta pesa ya kulipia mtoto kutoka mwaka ujao. CDF is coming to an end. Na hii CDF tumerudisha appeal kuomba koti itusikize. Kuna wanaharakati walienda kule kotini na ikapita, imeenda kila mahali ikasema CDF it's unconstitutional. So moja katika hii story tumalize, tukasema tuibadilishe iwekwe kwa katiba. Ndio sasa hiyo wanaharakati juu wanasemaga tu mambo mawili, kuwa katika katiba yetu pesa zinagawiwa katika vitengo viwili peke yake, national government and county. Kwa hivyo mambo ya CDF afanye nini? That is why we wanted to take part of the kubadilisha katiba. Moja ni hiyo ya kuweza, hiyo ingine ni ya siasa, mtakuja kuelezewa. Lakini mtakapoona kama itafikia pale, kama koti tatusikie turegeshee, tunasema ni asante Mwenyezi Mungu, watoto wetu wenye wanaingia grade 10, tawalipia grade 10, wanasoma huko miaka ngapi? 3. At least we will be able to pay for 2 years. At least for the period I'm the member of parliament, sivyo? Na kwa sababu na mimi ninabadilisha gia, tunaomba tu, tutakuja tuwaombe, msaidie yule atakayechukua naye akuje kuendeleza. Na ndio unaonaga saa zingine kwa nini tunajaribu kuweka mtu, sababu ni ule mtu atakuja kuendeleza ile vitu ulikuwa ukifanya nini, ukifanya. And that is tutakuja hiyo wakati itakapofika. So kubadilisha katiba hiyo ni moja. Tafadhali muangalie, among other things, Gikaria ikisemekana tuongeze miaka yetu ya bunge, hiyo na mkatae, na haiwezi pita pahali popote, kwa sababu watu wanadanganywa ya kwamba tunaenda kuongeza miaka yetu kwa bunge. Hiyo ikiletwa, kataa, kama ni nafasi ya mjumbe ama MCA, hata rais mwenyewe. Na rais amesema yeye anamaliza term yake afanye nini? Ashike barabara aende, awachie mtu mwingine hiyo kama itafika. Lakini tukikataa tu kwa jumla, inamaanisha watoto wetu hapa. And I will tell you, 90% ya watoto wale wako shule, wako shule courtesy of CDF. Wako kwa shule leo, mtaenda na checks zenu. Today you will be going with your checks. At least the first tranche mliambiwa mlipe 20,000. Nafikia tumeandika cheki ya pesa ngapi, chair lady? Checks za kwanza ni ngapi? Eh? So we will be paying the first tranche tukipata hiyo pesa, and we thank Mheshimiwa Rais Ruto tulipomwambia pesa zetu akatupatia, at least hakuna mtoto atakosa kwenda. Last time tulikuwa tunapewa pesa mwezi wa 6, but now we were given money in November. Checks za mashule za secondary tayari zimeenda, hizi shule za hapa kwetu. Sasa zenyu mnapewa checks kwa sababu ilikuwa inabidi tungojee, kwa sababu na kila mtu anapeagwa cheki yake. So tuseme asante kwa Mheshimiwa Ruto kwa sababu ametuongezea hiyo kitita, tunasukuma kwa bunge hiyo pesa ya CDF, na tumesema clearly, mimi Gikaria nikikula pesa ya CDF nishitakiwe kama Gikaria, lakini Gikaria akikula CDF isikuwe tena ni Kenya mzima wajumbe wote wanakula, so that unyime wengine nafasi. Kweli kama ni Gikaria amekula achukuliwe hatua. And I will tell you, yule kijana ametuweka kwa shida ni huyu kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Sijui kama mumemsikia. Anasema watu watoto yake wanalipa pesa ngapi? 500. Sasa unashindwa wewe na tuko na wewe. Sasa unajua hata siongei. Ametupaka matope, hata ukienda mahali unaonekana kama wewe ni mjinga ama unakulaga pesa. Kama kwake inalipa 500, sisi naye je? Lakini that is a debate. Lakini nitawaambia shule huwa determined one. Kama sehemu zingine a whole constituency iko na shule nne secondary school. Tuseme hata shule iwe na 1000.
Hao ni watoto elfu ngapi? You can be able to pay full scholarship for everybody kwa sababu watoto wako ni wachache. Yeye amesema sijui ako na shule ngapi. Secondly, sitaki lakini niwache kujitetea kwa sababu tunaenda bungeni na ni lazima tuambiwe kweli kama hiyo vitu inafanyika kwake, then tuambiwe pengine tuilete. But sisi tuko na jawabu. Mimi niko na jawabu. Yeye ni member of parliament wa Kiharu. Alikuwa mkubwa wa kamiti inaitwa nini? Budget. Na kamati ya budget ndio kila mtu hujigawia kila kitu. So kama atachukua milioni 100 ipitie kwa ministry ya kujenga mashule, hajaguza CDF. Shule yake itajengwa ama itajengwa? Like me, I was given an extra 22 million. I took 10 million to inaitwa nini, Nakuru High, nikapeleka 12 million Maria Veronica. Hiyo ni pesa ambayo si ya CDF. So yeye akienda ajiwekee hiyo pesa huko, tunaelewana? Akienda aweke yake huko ya kujenga shule, kuweka cabros, hajaguza CDF. Akienda pale kwa chakula ajiwekee tu pesa kwa wale, ile ministry inapeana chakula, shule inaletewa mchele, inaletewa mafuta na mambo mengine, na ameweka kwa ministry ingine, hajaguza CDF. Kwa hivyo ni lazima tuangalie if it is true kweli inafanya, then if that model should be articulated kwa kila mtu. But I can tell you it is not. Mimi nilipiga hesabu, wazazi munisikie, niko na watoto 10,000 kwa mashule zangu 28. Kwa hao watoto 10,000 mimi tu assume tu hatutalipa hii 6,000, hatutalipa hiyo full scholarship, tutalipia kila mtoto chakula 10,000. Mtoto wako shuleni kwa mwaka around 270 days, si ni kweli? So 270 days, kwa sababu si ni miezi mitatu kwa kila term, it is 90 days times 3 ni 270. 270 times 10,000 students times 30 shillings, useme tu meal, hiyo chakula ile at the lowest ni shilingi 30, inakuja 91 million. Do I have 91 million? I don't have. Kwa CDF I don't have. Niko na milioni 50, tunapeana 50, 50 ngapi? 51 million. Katika kisheria ya CDF ile pesa nimepewa naweza lipa basari, na ni hiyo yenu, university, colleges, drivers, wale wanaenda short courses, siwezi pita 51 million. So unaona siwezi pata 91 million ya kulipia kila mtoto kwa sababu in the first place hiyo pesa sina. In the second place, ndio hata kama utalipia wale hiyo 90 huwezi lipa tena uache wengine, kwa sababu itakuwa tena unafanya nini? Unabagua. And that is a debate ambaye tutataka tukirudi bungeni tutauliza genuinely, na kweli kama inawezekana mtu anaweza lipa 500 na mtoto asome, then that is something that should be replicated everywhere. Na kama si hivyo, tuambie pia hiyo pesa ya juu anatoaga wapi, ndio na sisi tukaitafute, ndio sisi na sisi tuweze kufanya nini, kuambia wazazi walipe 500. Tunaelewana? But it's a good idea ambaye analeta, but at the same time tunamwangalia, tunauliza, ulikuwa chairman wa budget, hebu tuone kama itaweza kuendelea, kwa sababu kuna mambo mingi inaendelea ukiwa katika hizi kamiti kwa bunge ambayo unaweza kwenda kujiwekea mambo mengine. Na I will tell you, katika bunge iliyopita Ababu Namwamba alikuwa bunge mwaka gani? Which year was that? Kuna kamati ilikuja ikavunjwa bungeni kwa sababu ya kujiwekea tu pesa pesa hapo, ilivunjwa tukaanzisha kamati nyingine mpya. Lakini hata hivyo that is no, neither here nor there. Kwa hivyo wazazi, mkisikia katiba tunasema ibadilishwe hapo kwa CDF, tafadhali pitisheni, kwa sababu I can only do that. Tunangoja mahakama, already tumeambiwa mwisho ni mwezi wa 6 mwaka huu. Beyond that hakuna any more CDF. Lakini tumerudisha appeal, we are hoping that itasikizwa. Niwaambia mambo ya the new model, tafadhali to support rais wetu kwenda katika hiyo model mpya ya our university are back on their feet and we'll be able to go with that model mpaka siku ile hiyo nyingine. Mzazi ambaye wewe hutaki kuja kwa mkutano, we want to tell you for sure, especially wale wameingia wale tu, na ninashukuru wa form 4 and form 3, kila mwisho wa term natuletea result, tunaweka kwa file And we are able to follow with the school and the child. Tunaomba hawa wageni wenye wanaingia katika grade 10, tafadhalini, barabara ni hiyo hiyo, mtuletee results za mtoto, tunataka kuziangalia. Leo utapewa form na namba ya simu ukipatiwa. Kuna mzazi alipeana namba moja, ako wapi huyo mzazi? Usipeane namba tofauti, kwa sababu huyu mzazi alitafutwa tulipokuwa tunatembea grade 10, alafu akakosa. Sasa hawakukutembelea, si ndio? So Fatma yuko hapa, wataangalia kama ni kweli ni one of the numbers ilikuwa mbaya, alafu tutakuja tutawatembelea, tukuje tusikize kama ni ukweli. Ya pili, kuna matajiri kama mimi, unaenda unapanga laini, unapiga kura, mtoto yako anapata full scholarship, alafu tunakwambia tunataka kuja kufanya verification. Tukikwambia unatupeleka kwa nyumba ya jirani. Kweli walitupeleka ngapi? Eh? Wawili. Mtu ni tajiri, tukimwambia nataka kuja kuona hapo pahali unasema, anatupeleka kwa jirani. Kuingia kwa jirani unauliza mtoto huyu ni nani? Simujui. Akai hapa, huyu hapana, huyu akai hapa. Tafadhalini wazazi tuwe wa ukweli, si ndio? That chance, kama mimi ni tajiri, allow that another child ambaye hataweza kusoma aweze kufanya nini? Kwenda university. Si namna hiyo? Na kuna mzazi alikuja, unfortunately, sometimes na I understand as a parent, mzazi alikuja akanikuta kwa ofisi tarehe the first week nikiingia kwa ofisi tarehe 2 Januari, akaniambia mimi bwana, nimepata matokeo, mtoto ameitwa Moi, so anataka kufanya transfer. So nikauliza mkubwa ya masomo hapa, Madam Victoria, hebu nielezee mtu anafanya transfer ya kutoka hii shule. Kusikia hiyo shule alikuwa anapiga nduru kwa simu, anasema tafadhali usitoe huyo mtoto, that school is very good, huyo mtoto usifanye nini. So we told the mother, ngojea tu, tutakulipia mtoto, wacha siku ile. Akawa na wasiwasi, akaenda aka cancel ile, akatupelekea kwa shule nyingine. Sio mbaya hata kama alipeleka Maria Veronica, but allow our kids, kama ameitwa shule nzuri, wacha tumpeleke mahali ameitwa, si namna hiyo, because we will be there to be able to pay. Kwa hivyo wazazi, nitawaomba mkiona tukisema tubadilishe katiba zingine, hata mkikataanga hii ya CDF, mimi sitakuwepo. Tumeelewana wazazi? Kwa hivyo mkiangalia zile zinabadilishwa na ziko hiyo ya CDF wekeni pale, kwa sababu itakuja na not only you but the other children ambayo wataweza. Nasikia iko mtoto mwingine alipata A- kutoka Karima Girls. Wewe unakaa kupata A? How are you? Sasa ile makosa unafanya ni t-shirt. Eh? Kuja hapa na t-shirt ya Arsenal. Hata ningekununulia laptop. Sasa ukikuja na t-shirt ya Liverpool hapa, eh? Mpatie, ni mzee ndio baba. Vuka. Hebu sema mrembo, karibu.
Hello everyone. My name is Maya Kinina. I just finished my high school from Karima Girls and I did my exams well. I managed to score an A- as my mean grade, and I'm here to thank the Honorable for sponsoring for my education from the journey. With his help, I managed to study well. I worked hard and did well, and I'm very grateful unto God for him, and I pray that God may continue blessing him and that others may also wanaweza saidika just like the way that I did. Yes, thank you. I want to pursue medicine.
Tumpigie makofi. Naye huyu ni guka yake. Uoga to discriminate. Sometimes wazazi kuna so guka ndio amekuja na yeye. Nataka kusema ni asante sana. Karibu sana. Asante. Haya, karibuni. Hebu tupigie huyo msichana makofi. How I wish, lakini siku hizi nimekuwa mtu mzuri.
Sijashikwa kwa miaka 3. Sijawahi lala cell for 3 years. So makesi nimepunguza kabisa. Unajua sikuwa namaliza wiki. One week ndani, one week. Lakini nimeshukuru huyu mrembo amenishikilia sana na kunibadilisha tabia. Kwa nakula miraa nikawacha. Nilikuwa naingia kwa disco na niuliza, wewe na hii miaka yako hata utadance kweli? Nikaondoka huko. So thank you very much again, my dear daughter. Ukae ukijua mwaka wa kwanza wa university, tafadhali tafutana na Fatuma na yule kijana. Msitoke hapa, mtafutane, mpeane contact zenu. Once you get your admission, kujeni kwa ofisi. Vile niliwaambia, bado tumeweka pesa kidogo to pay for the first year ya university ya watoto hao wetu. So niseme ya kwamba karibuni sana. Sisi tunaelekea katika hiyo barabara. Ati mtoto yote ambaye hajatoka biashara, tafuta shule, enda huko kivumbini, enda ukakae kwa shule yenu. Itawezekana kweli? Tafadhali wazazi, tusikubali tena tuingize mambo ya ukabila kwa watoto na kwa shule zetu. Mimi I have never gone to any school kupeleka mambo ya siasa, lakini mmoja wetu hapa ambaye anataka uongozi katika nchi anasema watu ya Western msomee kwenu. Sasa surely tunaelekea wapi? Wazazi, nitawaomba kwa unyenyekevu tusisikize hiyo barabara, hata kama ukabila imetufika sijui wapi, at least tusiipeleke kwa shule, kwa sababu hii shule iko na hapa Nakuru town is for example, utaambia kabila gani tena Menengai, kabila gani tena Nakuru gani itaenda pale? Tafadhali, tafadhali wazazi, nawaomba wale wanakuja na hiyo mambo ya ukabila tukatae, tuambie kila mtu ya kwamba you are a Kenyan and you have a right ya kusoma, ya kwenda mahali popote. Wewe kama ni mzazi unataka kupeleka mtoto Western, free, hakuna mtu ataenda kusumbua huyo mtoto. Lakini sasa ikisemekana watoto kila mtu asomee kwake ati kwa sababu hatujajenga mashule, it is very unfortunate. Tunataka kucastigate hiyo maneno, tuikatae na tuseme hatutakubali mambo ya ukabila ipeleke kila mtu. Hii uchaguzi ni kukuongelesha. Wewe unafikiria mimi nimeongelesha miaka 25 ati niko na I am better than any other person? Si ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu akanipa nafasi hiyo miaka 25. Si ati kusema mimi ndio better than anybody, lakini Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, tukubali wale wamepatiwa nafasi waweze kwenda kufanya hiyo. Hatutasema mambo ya siasa na sitasema mambo hapa ya, ni kuambia tu ya kwamba Mheshimiwa Ruto ameongeza kitita cha pesa katika Ministry ya Education ndio tuweze kufikia pale. Na niwaambie nyinyi wazazi, tusifuatage tu yale mambo machafu. Iko mtu alikuja hapa na sarakasi inaitwa aje hii play ya shule inaitwa Echoes of War, ikaleta maneno kwa ma TV, kwa gazeti, wapi wapi. Hakuna kitu yenye ilifanyia hiyo, ilikuwa tu ni siasa ya kwamba watu wanaitisha haki yao kwa shule. Sasa ukianza kuambia watoto kwa shule, na by the way nyinyi ambaye hamjui, sijui kama mnakumbuka ile wakati mashule ilichomwa sana. Iko wakati bwana boarding school hii moto, boarding ile school moto, boarding hiyo miaka hiyo. Hii majenzi ndio walikuja wakaleta hii maneno. Sometimes people don't relate, but si kusema ati walifanya makosa, but at least ni lazima tuanze kuangalia hiyo Echoes of War. Huyu kijana amewaambia kuna kitu inaitwa IQ kwa shule, yaani sharpness ya akili kwa mtoto. Ndio huyo siku nikamwambia tuko na glass hapa, hebu iweke upside down na hiyo maji isimwagike. So watu wanajaribu kila njia. Huyu kijana tu alichukua, nimemwambia aweke tu glass upside down, alichukua tu glass ina maji akapeleka upside na ikakwisha, maji ilimwagika. It is the IQ. Na huyu kijana akapata, na ninashukuru sana, that is how he got his sponsorship ya kwenda kufanya for 4 years, kwa sababu ya sometimes unajaribu kutest IQ ya watu alafu unawapatia profile ya kwenda kufanya kitu. And nashukuru huyo kijana tulipompatia hiyo test. So hii IQ haina mambo ingine. Sasa IQ yenye tunaenda kutest ni nyinyi muamue. 2027 siko hapa.
Si mtafanya uamuzi, mtaamua kama tunataka tusonge mbele ama turudi nyuma. That is your decision. And we were going to tell you kabisa, rais atakuja hapa, atatoa record yake, wale wengine watakuja, but it is not right. Rais akipeana 50,000 kwa vijana wanasema ni kidogo. Si basi kama ni kidogo wewe uongeze ama namna gani? 50,000 kwa kijana aanze biashara, wasema huyu alisahau vijana. Akianza kuwakumbuka hiyo pesa ni kidogo, na kwanza hiyo pesa inatoka wapi? Tena unaanza maswali mengi. Mambo ya manyumba tukasema, wakapiga kelele. Saa hii watu wanaona umuhimu, and I will tell you wazazi, Kenya hii imetabiriwa na wale watu wanafanya utabiri ya mambo ya uendelezaji wa development ya nchi, ya kwamba in another 15 years watu wanatoka mashambani wakija mijini. That is a study imefanywa, imethibitishwa. So watu watatoka mashambani wakija mijini. Hatutaki wakija mijini tukuwe na maslums tena. Tunataka by the time wanakuja watakuta nyumba ambazo mtaishi. Wale watu wanakupiga kelele. Mlisikia pale Kibera, iko mama Mukuru, hapana Kibera, Mukuru. Iko mama alikuwa anakomboesha watu nyumba 5000 ya mabati. Alikuja akakuta kila mtu amehama. Ameenda Mukuru affordable housing. 5000 na nyumba walienda wakapewa 3 3500. Mama alikuta watu wamehama na hiyo ndio income, akaanguka chini kwa sababu watu. But I will tell you, hii mambo ya manyumba mtakuja kuiona uzuri yake in another 10 years to come. Wale watoto wanatoka hawatahangaika, na ni muhimu tukae kwa mazingira mazuri, si namna hiyo? Checks zimefika, Fatma Yusuf, eh? Nipatie check moja mbili tuweze kuonyesha kwa kweli hapa kuna wachache ambaye, by the way, we pay almost 14 million shillings for full scholarship, kwa sababu nasema aje, huu mtoi haezi enda, ni mwerevu, aende term ya kwanza yenye tumelipa, alafu term ya pili ya tatu ni kuhangaika. Tukasema hapana, hata sisi tuchukue watoto mwenye tunatoka naye mpaka form 4. We have now a very good example courtesy of my daughter here and my son, ya kwamba mtoto akikaa consistently kwa darasa ataweza kupata matokeo ambayo inapatikana. That is why we pay full fees for the 4 years. Tunaelewana? Sasa hatuna pesa mingi, tuko tuna tutapeana moja. We pay the first installment. Ile shule mnaitishwa labda mmeitishwa pesa ngapi the first term? Eh? Mmeitishwa pesa ngapi term ya kwanza? Eh? 27. Sisi tumekulipia hata na 3000 juu. Kila mtoto tunaanza na first installment 30,000. Sawa sawa? So shule ya AIC Mosop ambaye iko na wanafunzi,
Mwanafunzi mmoja tu. Hiyo ni AIC. Take this one. Archbishop, mtoto wa kwanza.
wacha tuseme AIC iko na watoto watatu na tuko na cheki yao hapa ya 90,000. Hiyo iko na watoto watatu AIC Mosop ambaye tunakuja ni Morop, sorry, secondary school we have 43 ambaye ni 90,000. Tutaomba tena wazazi, nani yako AIC hapa? Tutakuamini ni nani na nani? Morop hiyo tuamini nani? Ni wamama wote, wanaume ndio waaminikagi saa ingine. Eh? Hebu njoo ndio kuja. Na tunasema hivi kwa sababu gani? We give 90,000 check to this young lady ambaye ako na mtoi katika AIC Mosop. Morop, sorry. Tunamwambia apeleke. Alafu msichana anaenda huko anapeana check, anasema ni ya mtoto yangu peke yake. Sawa sawa? Anapigwa ka receipt ya 90. So what happens to the other two boys or two girls ambaye wako pale? Tunataka tukuambie aje, tukikupea ya oh, we ni wa Mosop. Morop, sorry. Sijui ni kwa nini na sasa hao ni watatu wako na check ya 90,000. I want to believe mtapatiwa karatasi. Ordinarily tukiwapatia tuna attach na schedule. Iko na David Gikaria, Fatma Yusuf na huyu mwingine. Kila mtu 30 30. Kwa hivyo wewe tukikupatia na wale wengine hawako, hapana sema check ni yako peke yako.
Tafadhali fikisha hiyo list ya watoto wangapi? Tunakubaliana wazazi? Na especially wale wa grade 10. Bado ndo tunaanza ninyi na urafiki. Tafadhali tusifanye, imefanyika hivyo mara kadhaa. Tukienda kufuata, mzazi mmoja ndio ameandikiwa cheki ya 90,000. Kwa hivyo karibuni, I wish you all the best. Sawa? Kwa nini hauna furaha msichana? Unakasirika. Ni nini? How old are you? 23. You have a boyfriend? Nataka kwenda kumshtaki kwa boyfriend yake. Ama labda alikukasirisha jana? Hauna? Okay. Labda hiyo ndio inakukasirisha zaidi. Tafuta, wako vijana wengi. So on a light note, my dear daughter. Asanteni sana, Mungu awabariki. Archbishop Njenga Girls. Archbishop Njenga Girls. Ni nani yuko hapa Archbishop Njenga? Njoo Anjeri, mzazi sio? Njoo hapa, tuko na cheki yako 30,000 and then the balance to immediately we get the next disbursement. Na niliwaambia Ruto ametupatia 45 million and all the amount tunapeleka kwa mashule. Last year tulikuwa tunapewa mwezi wa 6. Raundi alisema hataki kusikia watoto waende shule. Pongezi mzazi. Na waambie Anjeri asome. Ameenda shule? Mjitokeze, pika chakula, kuja fanya kitu fulani kwa hii barabara. Na kuna kitu inaitwa local content. Wakazi wa Nakuru, tafadhali, local content inamaanisha ukitaka mtu ya kubeba bendera ya kusimamisha ile gari ya kuiambia iende, hatutakubali atoke Rironi. Rironi mahali inaishia, kazi yake na ishie wapi? Watu ya Naivasha wakichukulia, kazi yao ishie Naivasha. Watu ya Gilgil ishie wapi? Na sisi watu ya Nakuru East hapa tupewe na yetu ishie pale West, ndio? Na yeye West achukue akiendaga. Kwa sababu niliambia rais, hii barabara ikianzia Rironi wanakujaga na madereva ya huko. Ikianzia upande ile Mau Summit watakuja na madereva. Kwa hivyo sisi tunakosa that opportunity. Tunasema yenyu ikifika na nyinyi mkae kwenu. Na sisi tukulie hii barabara ama namna gani? There is a lot you can do a lot. Kama ni akina mama unaweza leta simiti, unaweza leta kokoto, unaweza leta mchanga. Tafadhali kwa wale wanataka kufanya hizo biashara mkuje. Walemavu kama huyu ndugu yangu anasema wewe ndio the man with the golden leg. Ah, sio wewe. Iko jamaa mmoja anasemaga hata hawezi taka, anataka tu akuwe mlemavu. Yeye hawezi taka kubadilishwa. Alisema ati Pastor Owuor anaenda kuponya, anasema mimi siwezi enda huko. Mimi nataka nibaki na hii mguu yangu kwa sababu anakuliaga hiyo mguu. Mnamjua Sankok? David Sankok alikuwa ni mjumbe mteule. Mnamjua ule wa Narok Masai? Alisema sitawahi taka, nitabaki mlemavu milele, kwa sababu hii mambo ya kwenda kuombewa alafu unapona, benefit mingi zinapotelea hapo. Kwa hivyo asanteni. Sisemi ni wewe, mimi nasema David Sankok yule alikuwa ni mjumbe. Tumekubaliana tutashikilia rais wetu, eh? Kweli? Mbona mnasema sauti kwa chini chini, eh? Tutashikilia rais pamoja na ule fire si fire. Unajua huyo mtu alikuwa na kasauti kadogo, lakini saa hii imekuwa base. Mnamjua huyo jamaa? Anaitwa Profesa Kindiki. Anasema noma si fire si, na ako kasoprano kaliisha, sasa ako na base, ndio? Kwa hivyo tushikilie rais, tushikilie deputy wetu na serikali yetu hapa pengine tu. Mimi nawaambia, mimi hakuna vile utanichagua senate. Hiyo hata kama ni kwako nitakuja nilale nikikupembeleza. I'll do that. I will not allow you. Ati unipige chenga ati ukose kunipatia kiti ya senate. Hiyo siwezi kubali. Hata kama nitakukumbusha wewe, si tulikaa na wewe nikakulipia term moja. Lazima uniangalie, si namna hiyo? Ndio ni tuweze kupanga mipango ya kwenda mbele. Tafadhali, mimi sitakuwa wewe pio. Unajua wewe ndio unaonekana saa zingine tulienda mahali tukasema lazima kila mtu ainue two term. Tukasema tunapigwa picha na video. Mimi nikaweka kwanza mikono mbili. Ule akasema, akaonekana na mwingine akasema huyu hainui. Akasema hapana, mimi nainua. Akasema weka juu tuone two term, akaiweka hivi. Yaani ameiweka lakini imeshikana, imekaa sawa, ikikaa hivi inaonekana ni ngapi? Tukamwambia wewe hauko na sisi. Anaweka badala aweke hivi, anaiweka imeshikana, lakini ukiangalia huku ni mbili. Ukitoka kuangalia picha ikitoka ni Tukamwambia wewe hatuko pamoja na wewe. Kwa hivyo rais wetu tumshikilie Profesa Kindiki na serikali yetu tuweze kwenda mbele. Si namna hiyo? Na kwa wale watu ya ODM, si Oburu ako sawa? Si wameini Mzee Oburu. Si mnamjua? Ule ametushikilia upande hiyo, kwa hivyo tutafika ile wakati tutakuja. Na wewe mimi nakwambia wewe Opio, hutanihepa. Unajua umezoea kunihepa hepa. Saa zingine unaweka tick nusu, hii round hii utanipatia Senate. Na usiniangalie mambo mengine. Sasa Opio, by the way niwaambie tu, naona huyu Opio, hebu njoo hapo Opio. Huyu Opio ndio mkubwa ya majango. Mnajua hao watoto ya majango hapa town? Hata yeye bado ni jango tu, lakini sasa ashatoka huko. Yeye ndio anasimamiaga watoto wetu wote wale wanako wako pale, hao watoto wanarandaranda. Alianza yeye mwenyewe kwa street, akaoa huko kwa street, lakini sasa ako na nyumba. Ako hapa bibi. Si Mungu ni mkubwa? So huyu unaona alianza tu hivyo wakapatana na yeye. Sasa hakusema nitawacha hawa watoto, bado anaendelea kuwashikilia katika town yetu. And I want to thank you Opio for the good work ambayo unafanya. Mtoto yote akikuwa na shida, ugonjwa, akifariki, shughuli yote ya watoto wetu wale wa ambayo wako kwa street, tunaitaka street families, hatutaki kuwaita watoto ambayo wanarandaranda. Na weko wengi wasichana wako na watoto wadogo ambaye akina Mweni saa hii wamekuwa watu wakubwa, wamepata makazi na manyumba. Asante sana Bwana Opio, Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda for the good work that you do. Na halipwi na mtu, anachukuaga hiyo kitu kama kwa kujitolea. I want to thank you very much Bwana Opio. Mwenyezi Mungu akubariki for the good work that you are doing. Asanteni sana wazazi. Thao yangu 5 hamukuipata. Mmeshindwa tu kujua, waona ino umegoogle sasa. Sitaki watu wamegoogle. Sasa bado hii thao 5 nataka kupeana. Na nitaipeana ikiwa moja tu. Alafu kijana na msichana mtakuja hapa niwapatie kila mtu 5,000. Najma, saidia hiyo do. Njoo msichana pamoja na kijana. Hii ni ya, najua mko na ma smartphone. Si uko na smartphone? Hakuna mtoto. 5,000 each kwa hao watoto wawili kwa kuja tu kusema asante. Ule mwingine yeye anatakikana kuniongezea, unajua yashaanza kupata pesa. Ule wa agriculture. Hawa ndio wanaenda shule. I wish you all the best. Please take care. Universities are not very the best of places. Sometimes if you are not very careful. Wacha wapatio na mama. Thank you very much. Tuketi. Haya wazazi, mwanaume na mumama. Maswali ni mawili. Kwa wanaume. Hamjambo. Mko tayari wanaume? Kwa hii maswali? Rais Uhuru Kenyatta, sasa nimeenda kwa Uhuru Kenyatta. Rais William Samoei Ruto ameongeza pesa ya basari ya Ministry of Education kutoka 500 billion to, wanaume, ameipeleka mpaka ngapi? From 500 billion mpaka peleka,
Hamjamboni wazazi. Ametoka kutoka 500 million to 700.
kweli ama si kweli? Enda pale uchukue 5,000 yako. Kumbe hawa na huyu ukimkuta tao juu ninamjua, anainua kidole ya one time, one time, one time na anajua ni nini rais anafanya. Yaani unajua wanajifanyaga, oh, rais hajafanya kazi, lakini ukianza kusema leo natoa zawadi, hebu kila mtu aseme ile kitu, unaona, and it is true. Aliitoa from 500 billion to 701 billion ambaye ameongeza kwa mambo ya masomo, Ministry of Education. Na nataka kushukuru kwa sababu that is the work ya president. Anataka kuonyeshana ya kwamba anataka kusongesha nini Hiyo mambo ya masomo. Na ndio unaona alitupatia pesa mapema mambo ya watoto. Akina mama mko tayari kujibu swali? Eh? Unajua nitauliza hii yenyu ni ngumu kidogo. Eh? Eh? CBC ilitolewa, CBC ikaenda kwa CBE, si ndio? Hapo tuko sawa? Ilikuwa ni CBC ikakuja tu CBE. Nyinyi wa mama, the new mfumo ya shule kuanzia huko chini mpaka university. Nani anataka kujibu? Haya, njoo. Patie hiyo microphone. Haya, tuanze. ECD, how many years?
Nini? Nursery.
Si tena unauliza nini na tumesema? ECD miaka ngapi?
Nursery.
Hapana, basari.
Sielewi
Mfumo ya elimu. ECD ni, usimwambie songa hapa mbele. Haya, ECD ni miaka ngapi?
Nursery.
Haya, ndio hiyo nursery. Pengine unaijua vizuri.
Sasa
Nursery miaka ngapi?
nursery wanasoma miaka 2.
Miaka 2. Alafu tunaenda
Wacha nifikirie. Tunataka wanaenda grade 1, 2, 3,
iko na jina yake. Inaitwa nini?
PP1, PP2.
Mpaka
Wacha nifikirie.
hakuna PP1. PP1 ni hiyo umesema nursery.
CDC. Tunaenda grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Wakifika 6 wana graduate ili waende grade 7. Wataenda grade 7.
Weka tu kwa microphone nikusikie.
Sasa nataka kuongelea kuhusu CBC.
Wachana na CBC. So tuko kwa hiyo anasoma miaka 2. Ingine anasoma miaka
3. Hapana, hii sasa si akitoka 6 anaenda 7 8.
Haya.
Akitoka 6 7 8. Sasa mimi niko na mjukuu anaenda kusoma pale Langalanga Secondary. Ameingia 10, asome 10, 11, 13.
Sasa tuko huko, tuko tuanze na 2 years.
2 years.
Alafu anaenda 6 years.
6 years.
Alafu anaenda miaka ngapi ingine?
3. Si anaenda akitoka 6 anaenda 3, alafu anaenda university.
Okay, akienda hii 3.
Akienda hii 3 tunaenda kusomea, kuna tofauti ma computer sciences. Anaenda kuchagua kwa hii miaka 3 anaweza.
Huyu anatapatapa lakini siwezi muacha, si amejaribu. Yaani unajua pia ukiulizwa swali inategemea. Mimi zamani tukiulizwa swali, kwa sababu zingine silikuwa sijui, naangalia mwenzangu naona ameandika 60 is equals to 60. Naona naandika hapa 60. Lakini mwalimu anataka kuona vile umeteremka ukafika wapi. So hapa kwa 60 nitapewa tick lakini mark moja. Huku zingine 5 nitakosa, si ndio? Kwa sababu siku explain. Lakini ako na rough idea ya vile watu wanatoka ni vile tu bado. Na unajua ni mtoto yako ama ni mjukuu? Sasa hata tutamsamehea kama ni mjukuu, kwa sababu na nyinyi wasichana ambaye muko hapa, hii tabia ya kuzaa alafu mnapatia wazazi wenyu watoto, muache kabisa. Sasa angalia huyu, haya chukua hiyo 5,000 utawacha ijae tu. Amepata, si ndio? Sasa kwa wasichana wale wa mama ambaye si wa nani anataka kujibu hii? Wasichana, yanasema wasichana. Upande iko wasichana? Yaani wasichana. Nataka wasichana. Wasichana si wa mama. Iko msichana? Huyu ni mama ama ni msichana? Hapana. Ile ukweli. Wacha nisiseme hiyo kwa sababu Waislamu wasiniletee shida. Njoo tu hapa. Njoo. Mpatie microphone. Haya tunyamaze, hii ni shilingi 2,000. Hii ni rahisi, mpatie tu microphone akiwa hapa. Waziri wa education anaitwa nani? Wacha kuangalia. Waziri wa masomo, minister wa cabinet secretary wa masomo anaitwa? Haya, wacha nikuambie ni Mkisii.
Ezekiel Machogu. Julius.
Chukua 1,000 pale wewe msichana. Lakini ukimwambia aende kwa internet, maneno ya kwenda maandamano, anajua hata nani anapanga. Mpatie 1,000 hapo. But Amejaribu, si ndio? Si ni huo ni huu Mkisii wetu huyu hapa. Anaitwa nani? Eh? Aya, umwambie, sivyo? Sasa kwa wanaume wacha tumalizie hapo. Asanteni, ndio tuweze kwenda nyumbani, sio? Kwa sababu ikipita hapo tena mtaanza kuitisha lunch. Na lunch hakuna. Mnikubalie dakika moja. Huyu dakika moja.